Hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema vizuri ya kwamba ndugu, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Utaratibu ni nini? Utatembea aje kwa utaratibu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaeleza vizuri, jitenge, na ninakusii kwa jina la Bwana wetu, jitenge tafadhali na mtu yeyote aendaye bila utaratibu, mtu ambaye ana hoda, mtu ambaye ana mwelekeo, mtu hajijui nitaanza wapi, nitamalizia wapi, mtu hana, nitaiweka aje? Mtu ambaye hana utaratibu. Jitenge nafsi yako na mtu yeyote ambaye hana utaratibu, maana wakati shida itatokea atajipata amekuingiza kwa shida pasipo yeye kujua, maana hana utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujafanya jambo lolote na kabla hujaanza kitu chochote kwa maisha yako, unahitaji uwe kwanza na utaratibu. Na ukisha kuwa umepanga vizuri, umeandika vizuri utaratibu ya kwamba nitafanya hivi, nitaanza hapa, nitaelekea hivi. Ndio nasikianga kabla hujafanya kitu unakuwa na maamuzi. Kabla hujaamua kitu unakuanga na lile wazo ya kwamba hili jambo nitalianzia mahali fulani, kabla hujalianza nitalimalizia mahali fulani, na kama hiki kitatokea na hiki kitatokea, nitajiweka namna hii. Kama shida itatokea nitaiweka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanafanya biashara wanajua ya kwamba kabla niweke biashara kuna zile vitu ambazo nafaa kuangalia. Niangalie naweka wapi, usiende uweke juu ya mabati na watu wapite kwa mabati, wanapitanga chini wakitembea. Sababu lazima uangalie nitaweka wapi, nitapitia wapi, nitaanza aje, ninahitaji nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ambaye hana utaratibu, Paulo anasema vizuri na kutaharisha, jitenge na mtu ambaye hana utaratibu, sababu mtu asiye na utaratibu mwisho wake haujulikani. Ni kama mtu ako moto, wakati mwingine ako baridi, ako pande hii, ajui anaelekea vipi, hajitambui ako aje. Siasa zikikuja, ameshawacha Yesu, amekimbia pale akaone mwanasiasa. Amewacha ibada, amekimbia pale, anarukaruka sababu hana utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, una utaratibu? Kama utaweka utaratibu siku moja kwa maisha yako, basi hata kuweje, usiwahi toka nje ya taratibu zako. Usiwahi toka. Utaratibu Kama wakati mwingine unajiwekea sheria, ni kama unajiwekea sheria ya kwamba nitafanya hivi ila hili sitalifanya, nitafanya hili ili hili sitalifanya. Huyu ni mtu ambaye ana mwelekeo, lakini hata iweje, vile ambavyo ulijiweka kwa laini yako usije ukatoka. Ni kama vile ambavyo umeokoka na ukaamua kumfuata Yesu Kristo, hata majaribu yakaja namna gani, hata watu wakakutafuta aje, sababu kuna watu wabaya. Maandiko inaeleza vizuri, kuna mtu atakuja anataka kukutoa katika imani. Sio watu wote tuko katika imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utakosa kuwa na utaratibu, atatokea from nowhere, atakutoa katika imani. Atakuja, atakuletea matusi, atakuletea malumbano, utaona ni kama hata hakuna Mungu. It's like hakunanga Mungu, sababu ya vile ambavyo anakuja. Labda anaweza kuja akakunenea maneno, akaja akakuonyesha ya kwamba kanisa haina maana, hata wewe unaweza abudia kwa nyumba yako, unaweza jiaminia. Imani wewe mwenyewe ni hekalu la Mungu, so unaweza jiabudia hapo kwa kanyumba kako na ukae hapo na Mungu akuange hapo na wewe pamoja hapo. Hakuna haja ya kuendaga kanisa, watu wako wana mashauri mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una utaratibu, basi hao hata wakaongea vipi, hata wengine wakakuambia nini kutoka nje, una taratibu zako. Ni kwamba hili mimi naweza nikafanya, ndio nimeokoka, naweza nikafanya mambo, lakini kufika hapa hapa sipitangi hapa, hapa siwezi nikapita, siwezi nikatoka nje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ukajiwekea mipaka, ukawa na utaratibu, uwe na utaratibu. I'm talking of utaratibu, the order. Maana Mungu ni Mungu wa order. Wale wanafanya biashara bila utaratibu, basi usidhaminie kuenda mbali, sababu hauna utaratibu. Unafaa kujua wakati fulani ninafaa nikuwe na kiwango fulani cha biashara kinafikia mahali fulani. Hata kama hakijafikia, unajua tatizo limetokea wapi, unajua ni nini hakijafanyika. Ile kufuatilia kwa makini. Paulo anasema mtu ambaye hana utaratibu usimfate, jitenge na yeye. Ina maana ukiona mtu ambaye ana utaratibu, basi ukiona mtu ambaye ana future, fuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tumefanya haya ili tuwe kielelezo. Sisi tunafanyika vielelezo. Kama wewe mwenyewe sio kielelezo, basi una utaratibu gani? Kitu chochote ambacho unafanya kinafaa kiwe kina kielelezo ambacho mwingine ataona, atasema na kweli huyu mtu ako na Mungu, nataka nifate kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavaa, vile unatembea, vile unaongea, vile vitu ambazo unafanya zote, umeokoka, basi mtu aangalie aseme na kweli huyu ameokoka. Hauhitaji kuhubiri ndio waseme wewe ni pastor. Hauhitaji kuvaa ndio wakuita pastor. They will call you. Wengine wataangalia matendo yako na vile ambavyo unatembea, utasikia na kweli huyu mtu ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea kwako, kuongea kwako kunathibitisha ya kwamba una Mungu ndani yako. Jinsi unaishi na watu inathibitisha kwamba una Mungu ndani yako. Ukikosa utaratibu, utakaa na huyu, utatoka hapa, utafika pale, Utapata watu wanatoanisha mapasta wamekaa pale, oh, nilisikia pasta fulani, oh, alifanya, nilisikia mwingine alishikwa huko, mwingine alishikwa huko, mwingine asikizanangi na familia yake, mwingine wewe na wewe unalete wako, unasema na huyu naye tuchambue huyu, mnachambua, mnachambua, mnatoanisha, mnatoanisha, sababu hauna hujui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utaratibu zako za wokovu wako na kulinda wokovu wako. Unajua ya kwamba vizuri, nikipata maneno inaendelea namna hii, hapa siwezi nikaingia, siwezi nikaingia, nikapita nikaingia hapa, sababu nikiingia hapa nitakosa kile ambacho kiko ndani yangu, kitapotea. Wewe ni mtu wa kutoanisha wahubiri, na Sunday unakienda kwa mhubiri, ni kama umekuwa mwanahabari, mpelelezi. Ndio, sometimes wahubiri ni wanadamu, wanakoseanga kama mtu anakosea. Akikosea, does it mean that sasa saa hii sasa tumewachana kabisa, sasa hutawahi niona tena hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanadamu, anafanya kazi kama wewe, anakula ugali kama wewe, lakini ni mtu. Unajua mipaka yako na unakuwa na laini yako, unakuwa na utaratibu zako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema acha hapo, ukiendelea kidogo. Akasema hivi, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. That wala hatukula chakula kwa mtu yeyote, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu kwenu awaye yeyote. Unaona, hawa ni jamaa walikuwa wamejipanga. Anajua vizuri nikifika mahali fulani nitafanya hivi na hivi na hivi. Si nitafika nifikue nimefika na nimekuwa desperate. As in sasa sijui nitaanza wapi, nimefika hapo. Wamefika kwao, lakini wanaanza kusema tuwekewe chakula huku, tukule huku, kwani huko hamuogangi huko, kwani mnakaangaje? Hamna maji, hamna nini chakula au no. They had waende wafanye kazi, wakule chakula yao, wajisumbue kivyao, kwa sababu walikuwa wamejipanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaangalia, unakuwa na mipangilio mizuri yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taratibu taratibu, kwa umakinifu unafanya mambo yako kwa umakinifu wako. Bwana Yesu asifiwe. So jiangalie vizuri. Mimi kwa maisha yangu ninadhaminia kufanya kitu fulani. Mimi kwa maisha yangu nataka kwenda kiwango fulani. Ni nini? Ni nani ambaye nitafuata? Ni nani ambaye atakuwa kielelezo kwa maisha yangu? Ndoto yako kama unataka iende ifike mbali, unaona kielelezo, huyu ndiye nitakayefuata, huyu ndiye atakayenishika mkono, kwa sababu yeye mwenyewe kisha fanikiwa. Then you pray na unaomba, unaweka bidii kwa ndoto zako, unaweka bidii kwa maono yako, na unajiwekea utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. So jiangalie vizuri, ambie jirani yako jiangalie vizuri, uwe na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine tunazofanya, Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Sababu ukishaokoka wewe bila Roho, basi wokovu uko bila kazi yote. Kama Huu utaratibu unaletewe, unapangwa vizuri kwa Roho Mtakatifu. Wewe kama mtu umeokoka, Roho anakusaidia kwa utaratibu zako, kwa kujipanga kwako, kwa laini zako zote, kwa kazi yako, kwa nyumba yako, kwa boma yako, yote, kila kitu unakubalia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa